This is BMTV online channel.
Sisi tunakwenda mahala ambako watu walipo na Watanzania wengi wako vijijini. Kwa hiyo lazima twende tukazungumze na wana vijiji. Lakini pia mimi kama mgombea wa urais nahitaji kujua mazingira halisi ya wananchi wanakoishi, barabara zilivyo mbovu za kwenda vijijini, matatizo ya wakulima, matatizo ya kina mama wajawazito, matatizo ya watoto, matatizo ya elimu. Kwa hiyo utayajua hayo na kukugusa ikiwa wewe utakwenda vijijini, sio upeleke magari wakusanye watu waje mjini halafu wahutubie. Kwa hiyo siwezi kutembelea vijiji vyote, lakini alau katika kila siku tukienda katika vijiji vitatu vinne tukazunguka pia kujua hali halisi, inatufanya tuweze kujua kazi kubwa iliyopo na sisi tuweze kujipanga kwamba ikiwa taingia Ikulu basi nihakikishe kwamba hawa wakulima wanainuka, hawa watoto wanapata elimu bora, hawa kina mama wanapata huduma bora za afya. Hii miundombinu ya kwenda vijijini, tusijikite tu barabara kuu za mikoani za kitaifa, lazima pia barabara zinazokwenda vijijini nazo ziweze kupitika wakati wote, tupunguze gharama za usafiri. Kwa hiyo tunaenda vijijini kwa sababu ni chama cha haki sawa kwa wote, na bado Watanzania wengi wako vijijini. Tunapita mijini tunazungumza, lakini pia lazima twende vijijini kuzungumza na wananchi wa kawaida.
Na tumepita maeneo mengi na tumeweza kuona jiografia ya Tanzania na haya maeneo ambayo unazungukia yanaonekana maeneo si rafiki zaidi jiografia ambavyo ilivyo. Umejipangaje kwa ajili ya kuweza kulinda kula zako, kula za wabunge, lakini kula za madiwani pia?
Jambo la kwanza ni kwamba ni muhimu sana wananchi wenyewe wapiga kura wajue kwamba hili ni jukumu lao, kwamba kura zao zihesabiwe kama zilivyopigwa. Lakini pia Tume ya Uchaguzi ijue kwamba ina jukumu la kutenda haki. Msingi wa amani ni haki. Ukifanya wizi wa kura, ukifanya mambo yasivyokuwa, basi unajua kabisa unauvuruga msingi wa amani. Lakini pia kwa kupitia wagombea wetu tuna utaratibu kwamba tuweze kuweka mawakala ambao wanajituma, mawakala wenye moyo, mawakala wenye uchungu, mawakala ambao hawawezi kununulika wakati wa kupiga kura waweze kulinda kura zetu. Na pia tunaweka utaratibu wa kuweza kutoa mafunzo kwa mawakala waweze kujua haki zao za kufanya kazi kama mawakala.
Nikushukuru sana.
Asante, nashukuru sana sana.
This is BMTV online channel.